Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu meneja wa Diamond Platnumz, Mr. Salam Sharaf Don Mendez, Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Diamond Platnumz alitaka kumshoot Salam na bastola baada ya Salam kumkera. Walikosana kwenye upande wa malipo. Inasemekana kwamba Salamu amesign dili mara mbili, akaa amemzunguka Diamond Platnumz, akaa ameshindwa kumpa kile ambacho kinatakiwa. Let's say labda mkataba ni wa milioni 10, Salamu akasaini milioni 10, alafu akamwambia Diamond eti mkataba ni wa milioni 5, alafu milioni 5 akaweka mfukoni. Kwa hiyo baada ya Diamond kujua ukweli, akawa amekosana na Salam na hatimaye akamtolea bastola na habari zikawa zingine, lakini mwisho siku sijui ni nani aliwawahi, Diamond akashindwa kumshuti Salam. Ni story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Huyu anasema hey, hawaelewani bwana, ni kweli Diamond ana bastola, ni kweli vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya story hizo kutrend sana, sisi tukasema tutamtafuta Salamu au tutamtafuta Diamond. Ikabidi tutake kujua ukweli, kwa sababu kuna story zingine zinakuwa sensitive sana, inabidi utafute ukweli kuufahamu. Kwa hiyo kabla hatujampata Salamu, hatimaye Salamu amejitokeza hadharani na kuja kujibu kwamba hizi story ambazo zimekuwepo katika mitandao yeye mwenyewe ameziona, na anasema kwa anavyojua yeye kama meneja wa Diamond, Diamond hana bastola. Sasa sijui hicho alichotoa ni kitu gani, huo mguu wa mtoto aliutoa wapi? Watu wanasema hivyo kwa sababu kila mmoja alikuwa amekuwa na shauku, Diamond jamani, hata kama ndo kusema kwamba wamekosana, unamtolea meneja wako bastola kweli? Mbona inakuwa hivi? Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo Salamu amekanusha, anasema hajaweza kupishana kauli na Diamond, na anasema haijatokea kitu kama hicho, wako sawa, wanaelewana, wanaelewana kabisa. Na hii issue ya kusema kwamba Diamond Platnumz amemtolea bastola amekataa. Alipoulizwa, Salamu alijibu kwamba achana na hizo story, ni udaku, maana hata bastola yenyewe Diamond hana. Sasa sijui hicho ambacho mnaeleza amekitoa wapi. Ndicho ambacho amejibu Salam Sharaf kwamba achana na hizo story, ni udaku, maana hata bastola yenyewe Diamond Platnumz hana. Sijui mtakaposema amenitolea bastola, sielewi yani inakuwaje. Kwa hiyo baada ya Salam kukanusha story hizo, nikasema si mbaya nije nikuletee taarifa hizo ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Na baada ya Salam kukataa kwamba Diamond Platnumz hana bastola na hajaweza kumfanyia kitu kama hicho, inabidi na wewe uweze kufahamu, na endapo utakutana nazo huko katika mitandao uweze kujua ukweli ni upi. Salam amekataa. Ni story ambazo zimekuwa zikitrend sana takriban kama siku tatu hivi, na kiini cha story hizi ilikuwa inasema kwamba walipokosania ni kwamba kama unafahamu Diamond Platnumz ni brand ambassador wa Cool Paints. Hizi ni rangi za kupaka katika majumba yetu. Inavyosemekana kumbe lile dili bwana lilikuwa ni la shilingi milioni 800. Unaona eh? Dili lilikuwa la shilingi milioni 800. Sasa Salamu ndiye lilianza kumfikia lile dili kwamba tunamhitaji msanii wako aweze kututangazia biashara yetu. Umeona eh? So wale watu wa Cool Paints walivyomhitaji Diamond ikabidi wafikie kwa Salamu. Salamu akawa amewauliza mna shingapi, kiasi gani ili kuweza kusaini dili. Kwa walivyozungumza na Salamu, Salamu akaambiwa milioni 800. Salamu akasaini mkataba wa kwanza, alafu akaja kumwambia Diamond Platnumz kwamba kuna dili la milioni 600. Kwa hiyo Salamu akaweka milioni 200 mfukoni kwake. Na ukumbuke pesa ikiingia pale kuna makato, sio kwamba Diamond Platnumz anachukua milioni 600 yote. Kuna pesa inaenda Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kuna pesa inaenda kwa Babu Tale kama meneja Mkubwa Fella, kuna pesa inaenda kwenye sijui mfuko wa afya ya jamii. Yani kila anachoingiza Diamond lazima kikatwe kwa ajili ya pensheni zingine ambazo labda atakuja kuzifaidi huko uzeeni na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ile milioni 600 inagawiwa. Ukuta hata Diamond Platnumz labda amekuja kuchukua milioni au hata milioni 500, 100 nzima inaenda sehemu, alafu unakuta Salam pia naye amejimirikisha kama milioni 200 kwa mujibu wa mtoa taarifa ambavyo alikuwa anasema kwamba dili lilikuwa la milioni 800, Salamu akachukua milioni 200. Da, mimi mwenyewe nilivyoona milioni 800 nilishtuka. Hata mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakimuunga mkono walishtuka kwa sababu dili la milioni 800 tu Cool Paints kuwatangazia tu Diamond. Mbona ni pesa nyingi sana. Watu sijui wameongeza sifuri moja, ni kwamba ilikuwa ni milioni 80, kwa hiyo wameongeza sifuri moja nyuma. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu milioni 800. Kwa hiyo Salamu amekanusha, amesema ni just a rumors, ni story ambazo zinakuwepo tu katika mitandao, ni tetesi, kila mmoja anazungumza lake, na amesema ni udaku. Yeye hakuna dili ambalo amesaini la shilingi milioni 800. Cha kwanza amesema hicho, lakini pia amesema Hii habari ya Diamond Platnumz kumtolea bastola ni udaku. Diamond hana hata bastola, kwa mujibu wa Salam Sharaf Don Mendes. Salam SK, manager wa Diamond Platnumz, amesema Diamond Platnumz hana hata bastola. Kwa hiyo tutazungumza mengine, lakini tu hapo kwenye bastola hana. Sasa alimtolea kitu gani? Au ataka kumpiga mabanzi? Tetesi za Salam na Diamond Platnumz kutokuelewana si mara moja mara mbili, zimekuwa zikitoka nje na kila mmoja amekuwa akizizungumza kwa namna ya tofauti. Kuna kipindi walisema kabisa Salamu amerisign, amevunja mkataba wa kumsimamia Diamond Platnumz, ameamua kujiuzuru kama meneja na anaenda kufanya mambo yake. Ilikuwa ni story ambayo ilikuwa trending sana, watu wengi waliamini. Binafsi hata mimi katika ile situation niliamini, kwa sababu kulitokea kama kutokuelewana hata katika posti za Instagram. Salamu alifuta katika biography yake nini, lakini mwisho wa siku unajua WCB ni miongoni mwa lebo ambazo zinaishi kuendana na vichwa vya watu vinataka nini. Yaani wakiona kama mmepoa fulani hivi, wanatengeneza kiki fulani hivi ili muanze kuwazungumza, na kama kuna ngoma wanatoa iweze kuwa trending ili muweze kuifuatilia. Kipindi kile Salamu alifuta katika biography yake kwamba si Diamond Platnumz manager. Watu wakawa wanajiuliza itakuwa kweli bwana amefuta, amefuta, amefuta kabisa, lakini akabakisha ile link ya kwenda kuangalia Jeje YouTube. Ikawa ni miongoni mwa story ambayo watu sasa kama amefuta, kama ni meneja wa Diamond, mbona tena amebakiza link? Lakini mwisho wa siku ameshakuja kurudisha. Alitaka kuzungumzwa, akiona kama mtu mmemsahau hivi, anatengeneza kitu ili aweze kuingia trending, aweze kuzungumzwa. Kwa hiyo sio mara moja wala mara mbili kuzungumzwa kwa Salam na Diamond Platnumz kwamba wanatofautiana, wanakosana. Bora hata Babu Tale hatujai kuona wakimzungumza sana kwamba anatofautiana na Diamond, lakini kwa Salam sio mara moja wala mara mbili, ni mara kwa mara, na inavyoonekana kweli pia hawa watu waga wanapishana, kwa sababu lisemwalo lipo kama alipo laja. Na story hizi zingine unakuta zinatoka ndani katika watu wa karibu yao, unakuta ndio wanakuwa wanasema. Kwa hiyo hata kama hawakosani kufikia ile level ya kutokuelewana, lakini kuna namna huwa wanatofautiana. Si unajua wao pia ni binadamu. Kama mimi tu na ndugu zangu tukikaa nyumbani tunaweza tukatofautiana, wewe pia na ndugu zako, hata mke na mume kuna muda watu wanatofautiana. Ije kuwa wao pia lazima kutokuelewana kidogo waga kunatokea. Let's say kama hivyo kuna deal inakuja, Diamond anawaambia leteni hilo deal, wao wanasema ni pesa ndogo, au wao wanakuwa wanataka deal, Diamond anaambia siwezi kusign hilo deal, ni pesa ndogo. Kwa hiyo pale kuna kutokuelewana. Lakini deal la milioni 800 da mara ilikuwa zito sana. Tunafahamishwa kwamba ni lile deal la Corpaints, ni rangi za kupaka katika majumba ambazo tunafahamu Diamond Platnumz ni brand ambassador tayari, alishasaini mkataba takriban kama miezi mingapi? Mitatu. Kama unakumbuka kipindi ile deal linamfikia Diamond ndo kipindi ambapo wameachana na Tanasha, na nakumbuka hata walikuja kwamba kila mmoja ana story yake. Je, mnataka kujua story yangu? Ilikuwa ndio hiyo kitu. Diamond Tanasha amezungumza mambo mengi kumsemea. Oh, walikuwa wanataka kunipeleka kwa mganga, sijui wanataka kuchukua nyota yangu, sijui mama yake amekuwa akiingilia mahusiano. Tanasha akazungumza mambo mengi. Alivyozungumza sana, Diamond Platnumz akasema kwamba tukutane kesho, sijui ilikuwa ni Hayati, sijui ni wapi, kwamba ana press na waandishi wa habari, anakuja kuzungumza na story yake. Kwa hiyo watu tukaenda pale tukijua kwamba anaenda kujibu yale mambo ya Tanasha, lakini kilichoenda kutokea pale, akaenda kuwa brand ambassador wa Corpaints na akaenda kuzungumza habari zingine kabisa za kuhusu rangi ambazo watu mpaka watu walichukia. Yani sisi unatuita tuje tujue habari za Tanasha, kumbe unakuja kutueleza habari za wewe kuwa brand ambassador, umeona? Kwa hiyo ni dili ambalo halijasainiwa leo wala jana. Kwa nini leo bastola ije itoke leo? Kwa mujibu wa mtoa habari anasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa hajajua mwanzoni. Kwa hiyo alipokuja kujua ndo akaamua kumtolea Salam bastola, kwa sababu tayari dili limeshasainiwa, hawezi kuvunja mkataba, tayari alishasaini mkataba na pesa ndio hiyo. Salamu amekula milioni 200 kwa mujibu wa mtoa habari, na baada ya Diamond Platnumz kujua ndo akawa amemtolea Salam bastola kwa mujibu wa mtoa habari. Kwa hiyo tukasema tuifuatilie kwanza. Kwa hiyo Salam amekanusha, amesema hakuna kitu kama hicho, yeye na Diamond wanapatana, na amesema Diamond hana bastola. Kwa tena kukutana hiyo story huko, ujue kabisa ni story ambazo zimekuwepo tu, lakini hazina ukweli wowote. Kwa mujibu wa Salam amekataa, Diamond Platnumz hana bastola, Diamond Platnumz hajakosana na Salamu, Diamond Platnumz hana deal la milioni 800 ambalo amesaini, na wale waongeza sifuri, Salamu anasema mfanye tu mambo yenu, watu wameongeza sifuri, itakuwa ni deal la milioni 80. Ni watu tu wameamua kusema milioni 800. Milioni 800? Sema si mbaya kwa Simba, inaweza pia akasaini, kwa sababu kama tuliambiwa Harmonize amesaini na CRDB Tembo Mastercard ile Deal la milioni 200. Vipi kwa Simba? Yaweza kuwa pia ni milioni 800. Lakini kwa mameneja wa Tanzania pia zimekuwa zikitoka story kwamba wanakuwaga kama vile wanawafanyia vitu vya tofauti wasanii wao. Unakuta wanakuja dili kubwa, meneja anaweka chake mfukoni mapema kabla hajamfikishia msanii. Ni story ambazo zimekuwepo. Kwa hiyo tutakuja tutamtafuta hata meneja mwingine tupige naye story, mbali na Salam kukanusha, tuweze kujua hizi story zinakuwaje, au msanii husika labda tupige story na msanii tumuulize mambo kama haya yanatokea kweli au ni story kama ambavyo Salamu anaziita udaku. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikujuze na wewe uweze kufahamu. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe yenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.